Hichi tulichofanya leo ndio utaratibu. Ziara hii ni kuangalia miradi inayotekelezwa kwenye kata yetu 2022 2023. Tumepitia daraja la Mgeule. Yaani hii kazi ndio inaanza na kazi hii haishii mwisho, na hii hapa shule mpya, lakini tumepata milioni 160 kujenga hii shule mpya. Na mpaka sasa hivi naona ujenzi unaona unaendelea. Tunategemea kupunguza idadi ya wanafunzi shule ya Buyuni ambayo ina wanafunzi 4,000. Bado pia hii shule ikijengwa, bado kuna uhitaji tena wa kujenga shule nyingine kwenye kata ya Buyuni, kwa sababu watu wengi wanahamia kwenye kata ya Buyuni. Huko ni mradi wa shilingi milioni 400 inatoka kwa Mbiki na kwenda Mgeule, Mgeule chini ambako kwenye shule ya msingi, kwa sababu kipindi cha mvua kunakuwa kama kisiwani, wa juu wa juu, wa chini wa chini. Kwa hiyo kilichokuwepo kwanza ni shukuru serikali ya Mama Samia kwa kututengea fedha za milioni 400 kutekeleza hilo daraja, na vile vile mwaka huu wa fedha niko kwenye mpambano kuhakikisha tunapata daraja jingine la Mgeule juu ambalo hilo litaondoa nayo kero ile, na vile vile kuna daraja jingine liko kwenye Buru nao tumetengewa milioni 700 katika huu mwaka wa fedha. Kama tutakosa mwaka wa fedha 2023 24 litatekelezwa. Kwa hiyo hapa ni kazi tu na kazi inaendelea.
Asante mwanahabari, mimi naitwa Jacob Nyajego ambaye ndio mwenyekiti wa CCM wa kata ya Buyuni, mwenye dhamana ya Chama cha Mapinduzi kata ya Buyuni. Kwa leo tumetembelea miradi miwili, mojawapo ikiwa ni daraja la Mgeule ambalo liko kwenye hatua ya awali katika ujenzi, na la pili shule ya msingi ambayo inajengwa katika mtaa wa Taliani. Tunachotaka katika matembezi yetu ni kuhakikisha kwamba pesa zilizopangwa, pesa zilizotengwa kwa ajili ya miradi hizo ziweze kutumika kadri ilivyokuwa imepangwa na si vinginevyo, na miradi hiyo pia iweze kufanyika ndani ya wakati uliopangwa, kutokana na hadha ya watoto wa shule ambao wanatoka mbali kwenda Buyuni kutoka katika eneo la Taliani, na kipindi kingine cha mvua inapokuwa inanyesha inakuwa ni shida, watoto wengine hawezi kwenda kutokana na madimbi kujaa maji. Kwa hiyo tumeona kwamba tuhakikishe kwamba kila mtaa iwe ina shule ili kuweza kurahisisha watoto kusoma kwa ukaribu zaidi, lakini pia kuhakikisha kwamba mtaa wa Mgeule unapitika kwa usalama, maana kuna bonde ambalo ni kubwa pale, kipindi cha mvua watoto hawezi kwenda shule. Na kwa jitihada za diwani ambaye amefanya na sisi kama wasimamizi wa Chama cha Mapinduzi ambao tunasimamia miradi yote ndani ya kata ya Buyuni, tumeona kwamba tuyatembelee maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba yanaenda kadri yalivyopangwa.
Eliamini Saidi Mshana, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Taliani, kata ya Buyuni, jiji la Dar es Salaam, wilaya Ilala. Kifupi niseme kwamba mradi huu wa shule ya msingi Taliani wananchi wangu wameupokea kwa furaha kubwa sana, kulingana kwamba na eneo letu hili lilikuwa hakuna eneo la ambayo watoto wangeweza kusoma. Walikuwa wanavuka barabara kwenda shule ya msingi Buyuni, wakawa wanagongwa gongwa, lakini tuwashukuru Mungu kwamba serikali yetu sikivu imesikia kilio cha wananchi na kuhakikisha inajenga shule ya msingi mtaa wa Taliani. Kifupi niseme tumeupokea mradi kwa furaha nyingi sana, na hali halisi unayoiona mwandishi, kazi inaenda vizuri. Sasa hivi wako katika level ya kuweka kifusi, nadhani ndani ya miezi miwili mitatu shule itakuwa tayari ishakamilika. Tumshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayoifanya kwa kuhakikisha watoto wetu wanasoma na kuweza kupata elimu kujiendeleza mbele. Niseme tu kwamba tunashukuru sana diwani kwa ufuatiliaji wake, mbunge wetu vile vile kwa ufuatiliaji wake, pia na chama kwa ufuatiliaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo bega kwa bega na mimi kuhakikisha mtaa wetu shule inakuwa bora.
Naitwa Ali Juma Mwambangulu, nikiwa kama ni mzee wa Buyuni, nampenda maendeleo Buyuni. Nasema Mheshimiwa Diwani, kitu alichokifanya leo kuja kuzindua miradi ya maendeleo Buyuni, nasema ni mfano mmoja mzuri kwa sisi wazee wa Buyuni. Tunamshukuru Pamoja na kamati hii ya siasa ya kata kutembelea miradi, na miradi tumeiona. Kwenye safari ya kukosa makosa, tumeona makosa madogo madogo, lakini maendeleo yake tumeyaona. Tunaomba maendeleo. Maana tusifanye ujanja ujanja, kwa sababu mama yetu amejitahidi, Mama Samia, kutoa mifuko bila ubahili yoyote kutuletea maendeleo. Buyuni sisi tulikuwa tunashangaa, kila kitu kilikuwa sisi hatupo hapa. Kinaishia Dar es Salaam, kinaishia Kiwalani, Vingunguti, Segerea, lakini mpaka sasa hivi kwa kweli tumepata diwani shujaa pamoja na mwenyekiti wetu wa mtaa, mtaa wa nini huyu? Wa Taliani. Mwenyekiti anapigana vita vya jihadi vya kutizama wapi tutapata maendeleo, na haya ndio maendeleo niliyokuwa nataka mimi kama nilikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki muda uliopita, na hiyo ndio maendeleo niliyotaka mimi. Nasema nashukuru sana, Mwenyezi Mungu amzidishie baraka rais wetu pamoja na viongozi waliopita, lakini tunaomba mradi uendelee vizuri tu kwa uhakika, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie.
Jamhuri ya Muungano. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu kwa kutuletea shule katika eneo letu la Taliani, kwa sababu sisi tulikuwa wahanga wale waliohama uwanja wa ndege, tulikuwa hatuna shule, hatuna hospitali. Mpaka sasa ametukumbuka, tunashukuru tupate hiyo shule ili tusomeshe watoto wetu karibu.
Mohamed Bora ni mjumbe wa shina namba 10 mtaa Taliani. Nashukuru kwa Jamhuri ya Tanzania, namshukuru Mama Samia kutuletea shule, kutujengea shule hii pamoja na madiwani, mwenyekiti na viongozi wote. Kwamba toka nimekuja hapa mwaka 16 kulikuwa hakuna shule upande wa huku, lakini tulikuwa na shule ya huku Nyeburu. Sasa leo inajengwa, tunashukuru watoto wetu wasome Taliani, wawe karibuni, waepukane na mapikipiki na magari wakati wa mvua kuvuka mito.